بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآله. يقول الله سبحانه وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان. Baada ya kuieleza Suratul Rahman imeteremshwa wapi na ina fadhila gani na uzito gani katika riwaya za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam na riwaya za Ahlul Bait alayhimus salam, mpaka ikamkuliwa ni arusul Qur'an. Ar-Rahman ni sura kama inavyofahamika kwenye ina lake, ndani twatembea katika rehma na neema Mwenyezi Mungu azihisabu ni nyingi. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, hatuwezi kuzihisabu, lakini zimetaguliwa zile neema muhimu na Mwenyezi Mungu baada tu ya kutaja sifa ya Rahman ambayo tumeeleza kwa urefu juma lililopita kwa nini ikataguliwa sifa hii, azihisabu neema tatu kubwa. Allama al-Quran, aliyemfundisha mwanadamu kama baadhi ya mufasirina wanavyonena Qur'ani, au aliyewafundisha wanadamu na majini Qur'ani. Khalaqa al-insan, akamuumba mwanadamu. So mwanzo ni kuumbwa, kisha mwanadamu baada ya kuumbwa akapewa neema ya nini? Ya bayan, kama tutaka kuieleza, ulimi na uzungumzi, kisha akapewa Qur'an. Lakini imeanza na neema ya Qur'an, ambao Qur'ani ni kitabu tuweza kunena ni khulasatu asraril khaliqa, ndiyo kikondo ama ufupisho wa siri za maumbile zote ziko ndani ya Qur'an. Shika yeo kitabu hiki ukaweza kukifahamu yaliyomo ndani. Siri za maumbile zote Mwenyezi Mungu amezibaini ndani ya Qur'an. Kisha khalaqal insan, imetoka kwenye neema ya Qur'ani ambayo ni neema pana, imezotanganya ulimwengu wote. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaja kwenye neema ya mwanadamu. Mwanadamu ukimwangalia katika maumbile ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mbingu, ardhi, majabali, jua, mwezi, nyota, bahari, mito, miti, ukamtunda mwanadamu kwa kipimo cha kimada, utamwona mwanadamu ni kiumbe kitoto sana, ukitaka kumlinganisha katika ajabu za ulimwengu na maumbile ya ulimwengu. Lakini kiumbe huyu mtoto, kama anavyotuambia mmoja katika washairi wa Kiarabu, na baadhi hunena ni hadithi, atuambia katika kumkhutubu mwanadamu, atazamu annaka jurmun saghirun Wa fika ntawa alalamu, wadai wewe kwamba ni kiumbe kitoto. Angalia, mwanadamu ni mdogo sana mbele ya maumbile ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kiumbe mtoto sana. Lakini mshairi akukhutuba akwambia, atazamu annaka jurmun saghirun, wadai kwamba wewe ni kiumbe kitoto, wafika ntawa alalamu, lakini ndani ya maumbile yako umefupishwa ulimwengu mzima, kwa sababu kila kitu alichokiumba Mwenyezi Mungu amekiumba kwa ajili ya mwanadamu, lakini hakumuumba mwanadamu kwa ajili ya kitu kingine. Mwanadamu ameumbwa kwa sababu ya mwanadamu. Mwezi umeumbwa kumhudumikia mwanadamu. Jua limeumbwa kumhudumikia mwanadamu. Majabali, bahari, mai, yote kwa jumla, miti, kila unachoweka mkono, mpaka malaika. Mpaka malaika wako katika khidma, utumishi wa mwanadamu. Na utendakazi wa Mwenyezi Mungu wautekeleza kwa min ajili ya kumtumikia mwanadamu, kwa sababu mwanadamu ndiyo lengo la maumbile. Kwa hivyo alipokuwa mwanadamu yeye ndiyo lengo la maumbile, ayafupisha maumbile. Maumbile yote yafupishwa na yeye. Kama vile Qur'ani ilivyokusanya kimaandishi. Kifungua ni kitabu kimeandikwa na maneno, kimefupisha ulimwengu wote. Vile vile mwanadamu ni kitabu kimaumbile, kawa hakuna matamshi ya kuandikwa, lakini ukiweza kumsoma mwanadamu waona amekusanya siri za maumbile. Ar-Rahman katika rehma zake allama al-Quran, kwanza ameiteremsha Qur'ani ambayo ni ufupisho wa siri za maumbile. Khalaqa al-insan, amemuumba mwanadamu ambaye kimaumbile ni ufupisho wa siri za maumbile. Kisha tatu, Mwenyezi Mungu atuambia yeye allamahul bayan, amempa mwanadamu ubainifu. Takuja kufasiri kwa urefu, lakini sasa hata tuushike ulimi, ndio chombo kimezojitokeza katika masala ya bayan. Allamahul bayan, amempa mwanadamu uwezo wa kubaini yaliyoko ndani ya nafsi yake, ambao ni ulimi. Ulimi ni ufupisho wa mwanadamu, kwa sababu mwanadamu uwanadamu wake na fikra zake zote alizonazo zafahamika kupitia chombo cha ubainifu, anaweza kubaini. Na ndipo utaona katika baadhi ya riwayat nikiwasomea, amepokewa al-Imamu Ali alayhi salam, mal insanu laula lisanu illa suratun mumathala bahimatun muhmala. Huyu mwanadamu lau si ulimi, atueleza umuhimu wa ulimi. Mal insanu laula lisanu, huyu mwanadamu lau si ulimi angekuwa ni kama sura mumathala, ni picha inayofanana na mwanadamu. Kama wewe unaposhika kalamu ukachora kwenye karatasi ama ukachora ukutani picha ya mwanadamu, tutakao kunena nani ataambiwa ni mtu huyu, lakini ukweli wa mambo si mtu, ile ni picha ya mtu. Na ndio utamuona picha ile haiwezi za sifa za mwanadamu, tendo ya mwanadamu ambao moya ni ulimi. Kwa hivyo mwanadamu lau akosa ulimi ni kama sura tu mumathala inayofanana na mwanadamu, au ni bahimatun muhmala, ama ni mnyama ambaye watu hawamtie akilini. Tembea barabarani tukapishana na punda na ng'ombe na mbuzi na paka, kuna anayeltafita, hata kama upija mayowe hulia, hakuna mtia akilini. Hii ni neema ya tatu katika neema tatu hizi ambazo zimeanza Suratul Rahman. Tuanze na neema ya Qur'an. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama nilivyowaambia, ameumba ulimwengu kwa ajili ya mwanadamu na akausakhirisha, yani akauweka ulimwengu wote katika huduma ya mwanadamu.
Na mwanadamu aweze kuutumia kufika katika malengo na kufika katika pepo ambao ndio mwisho wa starehe. Ili mwanadamu aweze kuipata neema yake ya wanadamu na kutimu yale malengo aliyoumbiwa kwa ajili ya malengo hayo, Mwenyezi Mungu amempa neema sampuli mbili nyingine za kumsaidia katika safari hii. Neema ya kwanza amempa uandalizi wa maumbile unaoweza kumuongoza. Mfano leo tukitaka kupiga mfano ambao utatuwekea wazi mambo haya, shirika, kampuni, shirika au kiwanda kinachotengeneza gari na gari ile ikakusudiwa kushirikishwa katika mashindano, bila shaka katika kutengezwa ile gari itahakikishwa kila kitu chake ambacho kimeingizwa chaweza kutekeleza malengo ya kuundwa gari kama lile. Liwe litakuwa na kasi kuweza kukimbia, liwe litakuwa si jepesi kupinduka, liwe zile sifa ambazo zatakikana kwa gari inayotaka kushiriki katika mashindano yale ya mbio. Kwa hivyo katika maumbile yake lile gari kwanza laundwa kwa kupoa zombo ambazo litasaidia gari lile kuweza kushiriki katika mashindano. Lakini haitoshi. Ikisha kutengenezwa lile gari likatiwa uwezo wa kukimbia, kasi na zile sifa zote, kiliweka haliwezi kushiriki katika mashindano mpaka kupatikane na nani? Na saiq, dereva ambaye pia atakuwa amejifundisha na ana mazoezi na sifa za kutosha za kumwezesha yeye aweze kushiriki kwa gari lile kwenye mashindano ili aweze kushinda. Gari peke yake haliwezi kutekeleza malengo ya ushindi, na dereva hodari peke yake bila ya kupata gari yenye kumsaidia na yenye sifa za mashindano haiwezi kufaulu mashindano yale. Ni mifano ambayo hatufai kuifananisha sana, lakini tunataka tu takribu sura. Hivi ndivyo mwanadamu na mtumi. Mungu alipomuumba mwanadamu na akawa amekusudiwa mwanadamu kwamba ndio bwana wa maumbile, inni ja'ilun fil ardi khalifa, yeye ndio khalifa katika ardhi hii, ataipekesha ardhi hii, ataitawali ardhi hii, atatekeleza matako ya Mwenyezi Mungu katika ardhi hii. Ilikuwa kwanza mwanadamu katika maumbile yake ni lazima apoe zombo za kutosha za kuweza kumfanya yeye astahiki kuwa khalifa katika ardhi hii. Mwenyezi Mungu akampa akili, Ulimi, bayan, hizi zote ni katika neema. Mwanadamu kuwa na akili na zombo zote ambazo sitaki kuzihesabu, sitaki kutoka kwenye mada, haitoshi kuwekwa kwenye ardhi aweze kuiendesha ardhi hii. Ni mfano wa gari kama nilivyoelezea, ilivyoundwa kisawasawa ikawekwa kwenye barabara bila ya dereva wa kisawasawa, hawezi kuifikisha gari ile katika malengo yake ya mashindano. Dereva ni nani? Hapa ndipo kunapokuja kuhitaji mtumi. Na nikizungumza mtumi nazungumza mitumi kwa jumla, sikusudii mtumi fulani ambaye atakuja kumshika mwanadamu mkono akiwa na pondo ya mafundisho ya mbingu ya kuweza kumfikisha katika malengo yake. Kwa hivyo mwanadamu bila ya mtumi ni kama gari iliyoko barabarani bila ya dereva. Na mtumi hatumwangalii yeye kama mtumi, waila yeye pia ni mwanadamu kama sisi, akibaki ni mtu kama anavyotuambia Qur'ani, qul innama ana basharun mithlukum, mimi ni mwanadamu kama nyinyi. Lau nitabaki ni mwanadamu, hatupekani mahali mimi na nyinyi. Kwa Kwa hivyo Mtume ameweza kuwa dereva wa kutupeka sisi, si kwa sababu ya uwanadamu wake, ni kwa sababu yeye ameshikwa mkono na mbingu. Kwa maana amepoa wahi, amepoa mafundisho ambayo yatoka sehemu juu zaidi ya akili zetu. Qul innama ana basharun mithlukum yuha ilayya, mimi napoa wahi kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndio atushike mkono. Sasa tukiweza kutembea na utangulizi huu na kuyafahamu, hapa ndipo utajua neema ya Qur'ani uiweke katika nafasi gani. Arrahmanu allama alquran, katika rehma zake za kwanza alipoanza maneno yeye ni Rahman. Ziwapi rehma? Atuambia allama alquran, ambao ni kitabu kimekuya kumsaidia mwanadamu katika yale malengo alioumbiwa aweze kufikia. Bila ya kitabu hiki hakuna nafasi ya kutembea. Ndio Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi yake ndefu akituambia, idha iltabasat alaykumul umur ka qita'i al-layli al-mudlim fa alaykum bil-Qur'an fa innahu shafi'un mushaffa' wa mahilun musaddaq man ja'alahu amamahu qadahu ila al-janna wa man ja'alahu khalfahu saqahu ila an-nar. Awaambia, pindi mutakapokuchanganyikiwa na mambo mukawa mwatafuta mwelekeo na uokozi ni upi, idha iltabasat alaykumul umur, mambo yakiwavaana yakiwachanganyikia, kaqita'i layl, yakawa kukawa ni giza kama zipande za usiku, giza moya, wapapasa huoni pa kwenda. Mtume sallallahu alayhi wa sallam atuambia fa alaykum bilquran, ndio dereva wenu, jilazimisheni na Qur'ani. Fa innahu shafi'un mushaffa', Qur'ani ni wasila ambao humfikisha mtu anayetaka wasila wa kufikishwa, ni chombo ambacho chamsafirisha mtu atakaye kusafiri, kitamsafirisha. Wa mahilun musaddaq, na Qur'ani katika maongozi yake haitoi urongo, yatoa mafundisho ambayo hayana shaka ya na katika sifa ya Qur'an, man ja'alahu amamahu, yoyote atakayekuitukua Qur'an iweka mbele, yani akaifanya ndio dereva wake imuongoze, basi qadahu ila aljanna, itakufikisha katika malengo aliyoumbiwa mwanadamu. So mwanadamu ameumbwa aende akaishi peponi, qadahu ila aljanna. Lakini ikiwa utaiweka mbele yako Qur'ani, wewe ukae nyuma. Ikiwa utaiweka Qur'ani nyuma, wewe uketi mbele yake, yani waman ja'alahu khalfahu saqahu ila an-nar, atakayekukalia yeye mbele aiweke Qur'ani nyuma, Qur'ani pia itakupeka motoni. Lakini angalia misamiati anayoitumia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Saka sisi katika lugha ya kwetu ya Kiswahili hunena ni kusuta, kusuta wanyama. Hakuna asutao wanyama kaketi mbele. Ukitaka kuwapeka wanyama huwa nyuma, kisha ukawa huwasuta, ukiwapigia misonyo, ukiwapiga, ukiwarushia zitu, wewe uko nyuma wawapeka. Hii ndio saka. Kada ni kuongoza. Kuongoza ni wewe uketi mbele, watu wakakufuata kwa khiari zao. Katika siaka kuna sampuli ya kulazimisha. Unapoketi nyuma, wale unaowapeka wawapeka kwa lazima. Mara wewe kushopoka kwa huku, ule mkushopoka kwa huku, kwa huwashika huwalazimisha, wawapeka katika mahala unapotaka. Ama katika kiada, katika kuwaongoza watu, uketi nyuma, wewe ukasonga mbele, wakakufuata kwa khiari zao. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam asema Qur'ani iko na sifa zote mbili hizo, lakini mahala itakapokupeka katika sifa hizo mbili ni tofauti. Ukiiweka mbele ukaifuata kwa khiari yako, man ja'alahu amamahu qadahu ila aljanna, ukiiweka mbele Kaifuata itakuongoza ikupeke peponi. Ama man ja'alahu waraahu, ikawa Qur'ani mambo ya kukulazimisha, hutaki hutaki mpaka ushikiwe, upekwe, urudishwe, basi saqahu ila nar, mwisho itamtumbukiza motoni. Katika hadithi nyingine kuonesha ile neema ya Qur'ani katika kumwongoza mwanadamu, aulizwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, lamma qila lahu ummatuka satuftatan, umma wako utakuja kufitiniwa, yani umekabiliwa na fitna. Masahaba wakamuuliza mal makhraju min dhalika, kutakapo kukabili fitna ni ndia gani ya kutokea katika fitna kama hizo na kuokoka? Mtume sallallahu alayhi wa sallam akawaambia kitabullahi alaziz, shikamanani na kitabu cha Mwenyezi Mungu, alladhi la yatihi albatilu min baini yadayhi wala min khalfihi, kitabu ambacho hakuna nafasi ya kuingiwa na batil mbele yake wala nyuma yake. Tanzilu min hakimin hamid, ni teremko la kutoka kwa Mungu mwenye hikma na mwenye himdi. Man ibtagha alilma fi ghairihi adallahu Allah, na yoyote atakayekutafuta elimu kando na Qur'ani Mwenyezi Mungu atampoteza. Katika hadithi nyingine pia atuambia alaikum bilqur'ani fattakhidhuhu imaman wa qaida, jilazimisheni na Qur'ani ili muifanye Qur'ani ni imam na ni qaid, ni kiongozi. Na hapa ndipo kunapokuwa na tatizo. Taban sisi hatuko katika fikra za kukataza watu na kupinga masala ya kusoma Qur'ani. Ni sunna, nitakuja kuzisoma riwaya. Sunna kusoma Qur'ani tena ni katika zitu ambazo zimetiliwa mkazo sana, watu kusoma Qur'ani, kuhifadhi Qur'ani, kuwasomea maiti Qur'ani, kuwasomea wagonjwa, fihi shifa. Lakini haya yote ni malengo ya pambizoni. Lengo la kimsingi la Qur'ani ni kuongoza, ndio lengo la kimsingi. Pindi watu watakapokuwa husoma Qur'ani, pindi watu watakapokuwa huwasomea maiti Qur'ani, huizungua kwa Qur'ani, ni kitu cha sawa sawa. Lakini jamii ile yenye mambo haya ikawa haikuifanya Qur'ani ni kiongozi wa maisha yake, kwa hivyo zisomo zile, mazunguo yale hayana natija katika maisha yao. Ndio utaona umma ule waporomoka, pamoja na kwamba kuna mahafidh wanaohisabika wameaa katika kila zipembe, sauti mzuri, lakini Qur'ani ina lengo zaidi ya kusomwa kwa uzuri na zaidi ya kuhifadhiwa. Ina lengo la kuja kutuongoza. Ndio Mtume atuambia fattakhidhuhu imaman wa qaida, ifanyeni Qur'ani ndio mwongozo wa maisha yenu. Ndio sababu iliyoteremshiwa. Katika maneno ya al-Imamu Ali alayhi salam, nazipita mbio mbio hizi ni zitu tukitaka ni mada, lakini maneno makubwa sana ya Imam Ali tutataka tuyazingatie, na mifano iko wazi katika maisha yetu yao, iko wazi kabisa katika maisha yetu. Imam Ali atuambia Allah, ukirudi katika Tuhfa al-Uqul na zitabu kadha wa kadha zimezonukuu maisha ya Imam Ali, utakuta katika wakati Imam Ali alipopigwa upanga wa kitwa na alipokuja ule daktari kumwangalia, wasema akamtia ule uzi wa mshipa wa kondoo katika utosi wake, katika ule mwanya uliotolewa na unini, akitoa akaona chembe chembe za bongo, akamwambia ya Amira almu'minin ausi, yani usia. Sasa hapa labda ipite kudra ya Mungu, lakini ikiwa nafasi ya kutibika ya maisha hakuna. Ana wasia mrefu sana aliutoa Imam Ali, na ni wasia ambao utukuzie pande nyingi, na zaidi ameingia katika mambo ya kijamii, masala ya mayatima, masala ya mafukara, mambo mengi. Katika maneno yake alionena katika wasia wake mamoya ni haya, na wasia huu alikuwa akimpa Imam Hassan na Imam Hussein, lakini ni wasia wa umma.
Akituambia Allaha Allaha fil Qur'an, yani nawahusia kwa Mungu, nawahusia kwa Mungu na Qur'an. La yasbiqukum bil amali bihi ghairukum, tafadhalini musikubali kutanguliwa na wasokuwa nyinyi kuitumia Qur'ani kabla nyinyi hamuyaitumia. Musikubali. Ilmu iliyoko kwenye hii Qur'ani, mwongozo ulioko kwenye hii Qur'ani utumiwe na wasiokuwa nyinyi, yani wasiokuwa Waislamu kabla ya nyinyi. Musikubali. Maneno mazito sana ya Imam Ali. Imam Ali atuonesha thamani hiki kitabu na mambo yaliyomo ndani mazito na mengi, na yataka kutekelezwa. Na tukizubaa watakuya watu wasokuwa sisi wayatukue mafundisho haya wayatekeleze, kisha sisi tubaki kujiuliza waliyapata wapi, ambao ndio waqi ulioko leo. Leo wasiokuwa Waislamu waitekeleza Qur'ani katika sehemu fulani za kimaisha, sisemi katika sehemu zote. Naam, sisi Waislamu twaitekeleza Qur'ani kiitikadi, ingawa za kimajongo majongo. Waweza kuwa wao hawamwamini Mungu, sisi twamwamini. Wao hawaswali kiibada, sisi uswali. Wao hawafungi, sisi hufunga. Lakini lau utaigawanya Qur'ani, rudi kwa maulamai, wanena aya zinazozungumza ahkami na ibadati na muamalati katika Qur'ani ni aya 500. Wanasema rudi katika zitabu za tafsiri ayatul ahkam zote za Kisuni na za Kishia, wakwambia ni 500 aya. Tena aya 500 hizo nyingi za kariri, pengine hapa swala pale swala pale swala, yote yazungumza aqimu salata, imetiwa kwenye hisabu. Ikiwa aya 500 peke yake ndio zazungumza mambo ya ibada na mambo ya ahkam, aya zilizobaki ni kidogo sana. Aya 500 katika majmuu ya aya za Qur'an. Aya zilizobaki huzungumza nini? Mambo gani yanayozungumzwa kwenye Qur'an? Tuko nayo karibu kiasi gani? Tumeweza kuyatumia? Hatukuweza. Amekuya asokuwa sisi, ameyaona, ameyatumia. Allah Allah fil Qur'an la yasbiqukum bil amali bihi ghairukum, musikubali kutanguliwa na asokuwa na nyinyi kuitumia Qur'ani kama hiyo. Katika hadithi nyingine siwezi kuzisoma zote, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam atuambia alquranu ghinan la ghinan duna wala faqra ba'da. Qur'ani ni utajiri, Qur'ani ni utajiri. Hakuna utajiri baada ya Qur'ani, au hakuna utajiri pasi na Qur'ani, na hakuna ufukara baada ya Qur'ani. Hakuna utajiri pasi na Qur'ani na hakuna ufukara baada ya Qur'an. Alqur'anu ghinan la ghinan min dunihi wala faqra min ba'dihi. Utajiri wa kifikra, utajiri wa kiimani, utajiri wa kielimu, utajiri wa kila nyanja utakazokuziwa uko kwenye Qur'an. Na yoyote anaoishi katika hali ya ufukara katika nyanja zozote anazoziishi, akidai kwamba yeye ndani ya nyumbani kwake kuna kitabu chaitwa Qur'an, ni maana hayaelewa kandi ile alionayo ndani muna nini. Ni mfano wa mtu waengete kibengi, ndani muna dhahabu na almasi, na hupita akiomba na hupita akinena mimi ni maskini, na hajui ndani ya bengi lile begi lile aengeteo muna thamani kiasi gani. Hakuna nafasi ya ufukara ukiwa pamoja na Qur'an. Katika hadithi nyingine pia Bwana Mtume atuambia, man utiya alqur'ana fadhanna anna ahadan utiya akthara mimma utiya faqad azzama saghiran au saghara kabiran. Mwenye kupoa Qur'an na baada ya kupoa Qur'ani akawa ana fikra kwamba uko mwingine amepoa bora kuliko alichopoa yeye, basi hoyo ima amelitweza kubwa au amelitukuza toto. Yani amechanganyikiwa, amekifanya chenye thamani hakina thamani, na kisokuwa na thamani ndio kina thamani. Huku ni kupotea hisabu. Na nyingi sana hadithi tukizisoma katika masala ya kuhusu Qur'an, neema hii ambayo Mwenyezi Mungu aanda nayo katika Suratul Rahman, kama kuonesha moya katika sifa yake ya Rahman na rehma zake na neema zake, allama al-Qur'an. Lakini min al-asaf tutasikitika kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atunukulia kwenye Qur'ani kwamba mtumi atakwenda kutushtaki katika mahakama ya akhira. Tasawwar wewe umesimama katika kirimba katika mahakama ya akhira, jaji ni nani? Ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wewe ni mshtakiwa na anayepeleka mashtaka kwa Mungu, anaosoma ile kesi ni Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam. Anaposimama akimwambia qala ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura, amwambia Mola wangu ndio pekea kitu kikubwa sana mimi ulinipa na nikakipeka kwa uaminifu na nikakibaini, sikuwabakishia la kuwafanyia waweze kukitumia, lakini wamekigura. Inna qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura, watu wangu. Angalia aya iko wazi sana. Tumehendi kushtaki makafiri. Makafiri wameikataa Qur'an, hawakuigura. Mtu anaigura, ukigura kitu chake, ule ameikataa kabisa, kanena huyu hizi ni nyimbo, ni asatirul awwalin, ngano zakae. Lakini wanaoshtakiwa hapa ni wale wanaoinasibisha na mtumi. Ndio mtume akasema qaumu zangu, qaumi, inna qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura, wameigura hii Qur'an, hawako nayo, ni matamshi na wino tu kwenye magombo, lakini utekelezaji wa kimatendo hakuna zitu kama hizi. Hapo ndio vitakuwa sisi twaiuta na neema kama hii hatukuweza kuitumia. Arrahmanu allama alqur'ana khalaqa alinsana. Baada ya neema ya Qur'an, Mwenyezi Mungu atuambia ni neema ya kuumbwa mwanadamu. Kama nilivyotangulia kunena, mwanadamu ndio fupisho wa maumbile yote ambaye lau si mwanadamu zitu zote hizi hazina maana wala hazina kima, sababu kila kitu kimeumbwa kumtumikia yeye mwanadamu. Na Mwenyezi Mungu amemuumba kiumbe huyu kwa ajabu, na mpaka sasa wataalamu hawajachoka kumsoma kiumbe huyu na kumuona ajabu yake na kuvumbiliwa. Nimewahi kuwasomea mara nyingi mimi katika hutuba za Juma, kutoka katika hutuba za mfungo 6, maneno ya Alexis Carrel. Kitabu chake maarufu kimefasiriwa, ni Mfaransa huyu, amekiandika Kifaransa na kimefasiriwa Kiarabu. Mtaalamu mkubwa, mwanafilosofi mkubwa wa Kifaransa, si Muislamu. Kitabu chake akiita Al-Insanu Dhalika Al-Majhul, kwamba mwanadamu ni huyo ambaye hajulikani. Yani wataalamu wainua mkono mbele ya kiumbe huyu, wasema bado hatujamuelewa. Kwa kadri kila tunavyojaribu kunena kwamba tumeweza kumfahamu na kumvumbua, ndivyo kwa kadri tunavyokuona sisi ni wainga katika kumuelewa kiumbe kama huyu. Kama anavyonena Ibn Sina, kila nikizidi maarifa yangu, kila nikisoma nazidi kugundua kwamba mimi ni muinga zaidi ya hapo. Yani vile alivyokuwa nikijijua ni muinga, ndio nagundua zaidi kwamba la, bado kumbe alikuwa ni muinga kiasi kikubwa zaidi. Kiumbe huyu wa kimaajabu ambao haeleweki, anayemuelewa ni yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Ndio katika viumbe waliotaguliwa na Mwenyezi Mungu akamtagua yeye, akamkabidhi khatamu za maumbile. Mwenyezi Mungu amemkabidhi, na ndio maana ya khilafa. Wakati Mwenyezi Mungu anapenda, mimi nataka kumweka khalifa katika ardhi, yani namwatia yeye haya maumbile ayasarifu na ayapekeshe kwa mwongozo atakao kumpa. Na ndio leo waona mwanadamu kila siku kama wanavyosema yakharu tabia, aishinda tabia, yani nature na maumbile, aisarifu na kuipinda na kuikonyoa na kuipeka namna atakavyotaka, kufupisha masafa, kurefusha. Kila siku waamka asubuhi waona ni ajabu haya anayoyafanya mwanadamu, lakini ni Mwenyezi Mungu amempa uwezo huo, aisarifu. Narudi kwenye aya za Qur'ani, uangalie aya zinazozungumza taskhir, au nenda katika mujam, kamusi za Qur'ani kwenye sakhara, uziangalie ni aya ngapi zinazozungumza Mwenyezi Mungu sakharna, sakharna, tumemsakhirishia bahari, tumemsakhirishia upepo, tumemsakhirishia mbingu, tumemsakhirishia majabali. Maana ya taskhiri ni nini? Yani tumeziweka katika tini ya huduma yake zimtii na azipeke vile anavyotaka kupitia kanuni za maumbile. Mwanadamu huyu wa kiajabu ni neema katika miongoni mwa neema za Mwenyezi Mungu alizoziumba, ambao kila mtu ataka ajisome maumbile yake yampeke kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni neema. Leo watu huzengia zitabu, leo watu huzengia dalili kwa wanafilosofi, watakao dalili za kisayansi, wenye methodi za kiakili, wataka kwenye filosofi, wenye mambo ya kutaka kila kitu tajruba na kuona. Wamtafuta Mungu, wamtafuta Mungu wapi? Maumbile yako ya kufupishia ndia kwenda kwa Mungu. Sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu alhaq. Mwenyezi Mungu atuambia tutawaonesha dalili zetu katika pambizo na katika nafsi zao. Kila mmoja nafsi yake ni dalili ya kumfikisha kwa Mwenyezi Mungu. Wa fi anfusihim afala yubsirun, na katika nafsi zao hawazioni ile ajabu ya maumbile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezivyotuumba. Wala hayataki elimu kubwa, kila mmoja kwa akili yake. Peka mkono, peka mato kwenye kiungo chochote katika ziungo zako kinavyofanya kazi, kisha wamtafuta Mungu. Mungu hatafuti, Mungu uko wazi. Lakini katika baadhi ya minasaba yuzi nilizungumza, mwanadamu subhanallah, kwa neema alizopona Mwenyezi Mungu, ilmu alipona Mwenyezi Mungu, ushujaa wa kwanza anaufikia, hufika wakati akasema, kwani Mungu uko? Kwani kuna dalili za kuonesha Mungu uko? Ndio ule mbadui aliyoko majangwani, hayui elimu, hayui chochote. Wamsimamisha watu, wamuuliza, wewe waamini Mungu? Awaambia naam, namwamini Mungu. Una dalili gani kuhusu Mungu? Awaambia Mungu hazengewi. Peka mkono chochote tunda cha kupeka kwa Mungu. Akatoa maneno yake wa mwongozo wa wana filosofi na nani wote kutoka kwa mbadui majangwani, ummi, hayui kusoma, hayui chochote. Yale maneno yake maarufu, kila kitabu somacho leo utayapata. Alba'ratu tadullu ala alba'ir wa atharu alaqdami tadullu ala almasir fahal ardhun dhatu fijajin wa samaa'un dhatu abrajin ama yadullani ala as-sami' albasir. Awaambia mimi nikitembea majangwani nikiona choo cha ngamia tajua kuna ngamia amepita hapa, amekwenda haja. Nikitembea majangwani nikiona nyayo nitajua kuna watu wamepita. Je, ardhi yenye pasuko na mbingu zenye nyota hazitutoshi kutuonesha sisi kwamba kuna Mungu ameziumba? Ikiwa kitu kitoevu, choo cha hayawani, huwezi kuamini kwamba kimekuja choo wenyewe pale, Kitu kitevu, angalia mfano anaopiga choo. Ukiona mduru wa choo wewe, sema hapa ima ncha ndovu hiki ama ncha ngamia ama ncha punda ama ncha nani, lakini kuna mnyama. Na pengine kama kuna mnyama amekupotea katika majangwa, utazifuata zile ni athari za kukufikisha wewe kwa nani? Kwa mnyama wako. Umepotea ndia, ulikuwa ufuatene na msafara katika kuzunguka ukaziona nyayo. Nyayo Sheikh, kitu kichache sana yani ndani ya mtanga, alama tu ndani ya mtanga wewe itakujengea imani na kanaa, uzifuate na ukiwe na hakika kwamba zitakufikisha kwa nani? Kwa wale watakao. Sasa mbadu huyu kama wewe ambie, ikiwa zitu hizi zanitosha mimi kunithibitishia kwamba kuna kitu nyuma yake. Alba'ratu tadullu ala alba'ir, choo cha ngamia chadulisha kwamba kuna ngamia amepita hapa akaingia haji. Wa atharu alaqdami, na athari za nyayo, takshifu au tadullu anil masir, yani dulisha mi kwamba kuna watu wamepita hapa. Fahal ardhun dhatu fijajin, basi ardhi yote ambayo yenye pasuko na mito na nini. Wa samaun dhatu abrajin, na mbingu hizi ninazoziona mbele ya mato yangu na zenye nyota. Ama tadullani ala samii albasir, hazinitoshi mimi kuwa ni dalili kwamba kuna Mungu ameziumba vitu kama hizi? Huyu ndio mwanadamu ambaye Mwenyezi Mungu amzungumzia katika Suratul Rahman, ni moya katika neema zake anaojisifu nazo katika maumbile ya hali ya juu alomuumba. Khalaqal insana allamahu albayan. Katika neema ya tatu baada ya neema ya Qur'ani na neema ya kuumbwa mwanadamu, Mwenyezi Mungu azungumza neema ya kumpa bayan. Bayan ni neno ambalo Kiswahili haliko mbali, ni hilo hilo, ni kubaini. Na kubaini ni neno lenye mafhumu pana sana, ingawa mara nyingi akili za kimbilia kwenye ulimi. Sababu mwanadamu katika kubaini mambo, kujieleza, chombo anachokitumia ni ulimi. Lakini leo kuna zombo zingi zaidi ya ulimi, yaweza kuingia maandishi, ishara na mambo tofauti tofauti yanayotumiwa leo yanaofikisha ujumbe unaotaka kubainiwa, ambao ni neema tuweza kuiamkua ya mawasiliano. Hakuna katika ziumbe wenye neema kama hii. Naam, usifanye haraka. Wanyama huwasiliana, kuku waweza kuwa wawasiliana, panya wawasiliana, punda wawasiliana, ng'ombe, lakini ni mawasiliano ambayo yako katika hali ya uduni kabisa yakilinganishwa na mawasiliano ya mwanadamu ambayo ni makubwa, kama nitakavyokuyazungumza kwa urefu yalivyo tofauti katika sampuli yake. Mawasiliano haya ndiyo yalikuja yakazaza kitu cha ajabu katika ulimwengu wa mwanadamu, nao ni ulimwengu wa lugha. Leo mwanadamu akawa na kitu akiita lugha. Lugha hii ikawa si lugha moya. Kwa wataalamu leo wamezihesabu, wasema lugha ni karibu 3000, wengine wasema zaidi. Na hizi ni hisabu ya lugha mama, yani tukitotia zile lahaja, kwamba kila lugha iweza kuwa ina lahaja zake kadhaa. Mwenyezi Mungu katika aya nyingine aieleza neema hii, yanena wakhtilafu alsinatikum, na hii ikhtilafu ya ndimi zenu. Taja ikhtilafu ya rangi, ndimi. Alsina hapa ni katika hiyo bayan, ni katika neema na ni katika dalili kubwa ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa mwanadamu. Mwanadamu amekuwa mwanadamu kupitia akili, na mwanadamu amekuwa mwanadamu kupitia ulimi. Na mimi nikizungumza ulimi hapa nazungumza ulimi si kipande cha nyama. Nazungumza ulimi kama chombo cha kuweza kubaini. Kwa hivyo waweza kuwa ni ulimi huu, ni mkono, mara nyingine huwa ni ulimi, kalamu ikawa ni ulimi, au ishara aina yoyote ambazo zahakikisha mawasiliano. Hizi zote zaingia katika Bayan. Katika hadithi za kutuonesha neema hizi mbili yatuambia lilinsani fadilatan, mwanadamu ana fadhila mbili ambazo hakuna kwa ziumbe wengine, aqlun wa mantiqun, akili na nutq, bayan, kujieleza. Fabil aqli yastafid wa bil mantiqi yufid, kupitia akili mwanadamu hujifaidisha na kupitia uzungumzaji ubainifu hufaidisha. Akili ni chombo cha kupokea, cha kusikiza, ukayapima. Kama usiniambie kusikia, usikia kwa masikio. Masikio ni wasila tu, kisha yote hupekwa kwenye akili na bongo, yakatujwa, yakapangwa, yakahakikishwa, yakakubaliwa, yakakataliwa. Kwa hivyo inaofanya kazi ni akili. Fabil aqli yastafid, kupitia akili mwanadamu hujifaidisha yeye. Wa bil mantiqi yufid, na kupitia mantiki, utamshi, huweza kufaidisha watu wengine. Hii ni moja katika hadithi. Tuje katika masala ya mwanadamu na wanyama. Ayatullah Sheikh Muhammad Taqi Falsafi, mmoja katika maulama wa Kiirani, kama uko hai Mwenyezi Mungu amhifadhi, kama amekufa Mwenyezi Mungu amrahamu, sijui kwa kipindi hiki kwa sababu ni mzee sana na amepitiwa na wakati mrefu. Katika uandishi wake anena hayawani huwasiliana, aweza kuwasiliana, lakini katika kuwasiliana hayawani na kuwasiliana mwanadamu na wenzake wanadamu kuna tofauti takriban tatu. Na hapa ndipo katika hizi tofauti tatu tutakuja kuona kipimo cha mawasiliano ya mwanadamu kilivyo juu. Hayawani katika kuwasiliana yuwasiliana kimaumbile, kiwiratha. Ikiwa sauti fulani ya mnyama kwa wanyama wenzake wa jinsi yake yamaanisha jambo fulani, sauti ile ile kwa wanyama wengine jinsi yao walioko eneo lingine yamaanisha neno lile lile. Sauti ile ile kwa kizazi kitakachokuja hata baada ya miaka 1000, 2000 yamaanisha vile vile. Mfano, mbwa anapotoa sauti aina fulani, sijui mimi mawasiliano ya hayawani, nitajaribu kupiga mfano, yaweza kuwa ni sawa ama si sawa. Anapotoa sauti aina fulani, ikiwa sauti ile yamaanisha hatari kwa wale mbwa wendani wake, mbwa wale wako Kenya ni vile vile kwa mbwa walioko Amerika, ni vile vile kwa mbwa walioko Arabuni, ni vile vile kwa mbwa walioko karni hii na kwa mbwa waliokuweko kabla ya karni hii na kwa mbwa watakaokuya baada ya karni hii ila yaumil qiyama. Hakuna mabadiliko. Ni zitu za kurithi na za kimaumbile wanazozitoa wale wanyama, na hazina mafungamano na fikra kabisa, zina misukumo ya kighariza ya kimaumbile tu. Kwa hivyo ikiwa hazina mafungamano ya kifikra, hazina taqaddum na tatwir, haziwezi kufanyiwa tatwir, kuendeshwa na kupanuliwa na kunini, zinabaki katika frame ile ile. Kinyume na mwanadamu. Mwanadamu anapotamka ana sauti aina mbili. Mwanadamu atoa, ana sauti za kimaumbile, kama utaona kijana akizaliwa, akiwa kitu mkera talia, ikiwa kitu mfurahisha atateka, Kijana yoyote atakayekuzaa, wa Kizungu, wa Kiarabu, mtakao kuwa makarni hii, makarni iliyopita, lakini yule kijana huenda akikua na katika mawasiliano yake yale ana ishara fulani, huenda kwa kadri kila inapokuwa akili yake ishara zile za tukua frame ya kiakili na za anza kupanuka, yani zapata maendeleo. Kwa mnyama haziendelei. Kitu kingine katika mawasiliano ya hayawani, hayafundishiki, hawezi kumfundisha mwenzake. Kweli waweza kutreniwa mnyama mbwa na akafundishwa zaidi ya sauti za maumbile alizonazo yeye. Tunaweza kuketi na mbwa akamuundia firimbi aina fulani zenye sauti tofauti tofauti, na kwa muda mrefu akaweza kumtrain ule mbwa mpaka akaelewa ikilia firimbi aina hii afanye kitu fulani, ikilia firimbi sauti hii afanye kitu aina nyingine. Au ishara za mikono, kama mwangalia wale watu wafanyao katika show, akaingia na hayawani, mbwa akarukishwa katika ringi ya moto, au akafundishwa kupanda bembea katika ile mitezo ya yoga na nini. Utaona wengine hushirikisha farasi, mbwa. Ukubali kupokea zile training kwa muda mrefu, lakini hawezi kuzitoa. Huwezi kufungua college baada yake ikawa mbwa wale uliowafundisha watakwenda kufundisha mbwa wendani wao. Zaidi ya kuyua yeye, nikipigiwa firimbi aina hii nataka nifanye kitu fulani, au nikipigiwa nikioneshwa ishara aina hii nataka nifanye kitu fulani, hawezi kumfundisha mwane au jamii yake, kiatasitwa mkwe na jamii au wendani wake, hawezi kupeana. Kinyume cha mwanadamu. Mwanadamu, nimenena katika tofauti ya kwanza, hatosheki kwamba kuzungumza kwake au kuwasiliana kwake ni maumbile, yuwatawir na yuwaziengeza sauti na sampuli za mawasiliano, kisha anachofundishwa, anachoengeza aweza kupeana kwa mwingine na akafundisha wendani wake ambao hayawani hana lugha kama hiyo. Hizi kwa ufupi zaonesha ile neema ya bayani ilivyopana kwa mwanadamu, na ambapo hayawani hawezi kuwa nayo neema kama hii kabisa, kwa kadiri ya pale alipofremiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika darsa za Imam Sadiq alayhi salam, katika wanafundi, Imam Sadiq ana wanafundi wengi. Kuna Jabir ibn Hayyan. Jabir ibn Hayyan leo ndo kusemekana ndio mwanzilishi wa kimia, au wengine humwamkua Jabirul Kimawi. Somo la chemistry mizizi yake inatoka kwa Jabir ibn Hayyan. Wengine wasema hii aljebra katika masala ya hisabu asili yake yatokamana na neno la nani? La Jabir, katika wanafunzi wa Imam Sadiq alayhi salam. Hawa ni wale waliobobea katika upande wa chemistry na nini. Katika wanafunzi wa Imam Sadiq kuna mmoja akiitwa Mufaddal. Hata kuna kitabu sasa hivi chaitwa Tauhidul Mufaddal. Kwa wanafunzi nawaambia vitu kama hizi muzifuatilie. Tauhidul Mufaddal ni biology tupu ndani, yatumiwa kumthibitisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na nani? Na al-Imam Sadiq alayhi salam, ambao ni kitabu leo wataalamu cha washangaza zile zitu alizokuwa akizizungumza, na Mufaddal amuuliza maswali, Imam Sadiq amjibu na huku ayaandika. Ndio mwisho kikapatikana kitabu chaitwa Tauhidul Mufaddal. Katika kitabu hiki Mufaddal aliwahi kumuuliza Imam Sadiq, huu mwanadamu kuzungumza. Imam Sadiq akamjibu maneno haya akimwambia, taamal ya Mufaddal ma an'ama Allahu taqaddasat asma'uhu bihi ala al-insan. Amwambia Mufaddal, nataka Utaamali, fikiri, tumia fikra, uangalie neema alizoneemesha Mwenyezi Mungu mtakatifu wa maina na sifa kumneemesha mwanadamu. Min hadha nutq, na huku kuzungumza. Ukiona kitu rahisi kama nilivyowaambia, dalili ziko mbele ya macho yetu. Leo wewe waweza kunaona utingisha ulimi tu na midomo, sauti hutoka. Lakini ukirudi kwa wataalamu wakikuchambulia wakakuonesha ile amalia inayofanyika mpaka mwanadamu akaweza kuitoa sauti, ni kazi gani inayotendeka kutoka huku kwenye gorombo na mishipa na ndimi na makaka na kila kitu ziliyoko mdomo, meno, na kuzitofautisha harufu. Umwangalie na ule kijana mtoto wakati anapokuwa akakawana ataka kujaribu kunena, anavyopata tabu namna ya kuzitoa zile sauti mpaka awezi. Na ile kupiga mayowe, kulia, ndio wengine wakwambia ni uzuri, kwa sababu huwa kuna baadhi ya zitu sharti zifunguke, hazijawa tayari kuweza kunena. Lakini zini neema ziko zitaamalini. Taamal min hadha an-nutq alladhi yu'abbiru bihi amma fi dhamirihi, na hunu utamshi ambao mwanadamu yuwajieleza yale yaliyoko katika fikra zake na khatiri yake. Wama yakhturu biqalbihi wa natijata fikrihi, na natija ya fikra zake, wa bihi yufham an ghairihi, na akaweza kufahamika kwa wendani wake. Walaula dhalika, lau mwanadamu huyu hana uwezo huu wa kuweza kujieleza na kuweza kutamka, kana bimanzilati albahaimi almuhmala, angekuwa ni katika daraja ya wanyama wamezopuzwa, allati la tukhbiru an nafsiha bishai, ambaye hawawezi kujieleza nafsi zao kwa kitu chochote, wala tafhamu an mukhbirin shay'an, wala wao hawaelewi wanaloambiwa kitu chochote. Kisha amwambia Imam Sadiq, wataamal, pia rudi tena some masala ya kuzungumza, umwangalie mwanadamu mpaka akazungumza alikuwaje, uweke kando, hiyo ni neema. Kisha amwambia Mufaddal, wataamal, kisha rudi usome alkitaba. Haya mambo ya kuandika hayo, wewe ukatoa kalamu ukaandika na mtu akashika akasoma na akaelewa wewe hunena nini. Uangalie ule ukubwa wa mwanadamu na namna alivyo na uwezo katika kuvumbua mambo. Wakadhalika alkitabatu allati biha tuqayyadu akhbaru almadina lilbaqina wa akhbaru albaqina lilatina, ambao leo uandishi katika neema yake watuhifadhia sisi habari za walopita, tajruba za walopita, khibra za walopita, kwa sababu elimu ni mfululizo, kila ayao huengeza bloki, na kalamu na uandishi ndio unaotudhibitia sisi mambo kama haya, na ikadhibiti yetu kwa watakaokuya. Wabiha tukhalladu alkutubu fil ulumi wal adab, na kupitia uandishi na kalamu ndio kukaweza kuwekwa hizi zitabu ambazo leo twaketi sisi twashomeshana na twakuzana na twaweza kufika pale ambapo tumepangiwa kufika kimaendeleo na kielimu. Wakati umenifungiza, nitakoma hapa. Kuna machache yamebakia, inshallah wiki itakayokuja kuhusu masala ya uzungumzi tuifunge hii nukta na ulimi na hatari ya hiki chombo, pamoja na kwamba ni neema, tukiangalia hatari yake. Kisha pia kuna tatizo moja liko katika hadithi, watu wengi huwachanganya. Kuna hadithi huambia kunyamaa ni bora kuliko kuzungumza, na sisi tunavyojua ikiwa Mwenyezi Mungu ametupa neema ya ulimi, neema kazi yake ni kufanywa nini? Kutumiwa. Na kuna hadithi za nena la kuzungumza ni uzuri. Vipi tutaweza kuzitanganya zitu kama hizi? Inshallah haya nitayamaliza Mungu akitupa uhai na uzima wiki itakayokuya. Tuendelee mbele katika kuangalia, tutoke katika neema ya Qur'ani na neema ya kuumbwa mwanadamu na neema ya kupoa bayan, tuende katika neema za mbingu. Mwenyezi Mungu baada ya neema hizi atuambia shamsu wal qamaru bihusban wan najmu wash-shajaru yasjudan walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala.